Kia hali ya makampuni yanayowatafutia ajira vijana Uarabuni kukiuka mikataba wanayosaini na vijana wanaopelekwa huko kwa ajili ya ajira. Hali hiyo imepelekea idadi ya watu walio na msongo wa mawazo kupanda nchini. Haya yamesemwa na Waziri Betty Among kwenye mkutano kati ya maafisa wa serikali na wawakilishi kutoka makampuni hayo. Mkutano huo ulilenga kutafutia suluhu changamoto hizo wanazopitia vijana hao. Ili kutatua changamoto hizo, serikali imearifu kwamba imepania kuunda mfumo wa kidijitali wa ufuatiliaji wa hali ya vijana hao wakiwa Uarabuni. Vile vile, serikali ina mpango wa kusaini mikataba mingine zaidi na nchi zingine kupanua soko la ajira kwa wananchi Uarabuni. Makampuni hayo yameiomba serikali pia kuunda sheria kuyaongoza katika shughuli zao na kuwawekea matawi maalum huko Uarabuni pia.
This one, many members, actually the major, major reason why most cabinet members want it to be banned first, they believe that it is accurate and true that organs are being harvested. So we need to answer that evidently. The other issue is that when you go to recruit up country, you do not notify the district officials.
Uhaba wa maji unaendelea kuripotiwa katika mashule wilayani Zirobwe na hali hiyo ikihusishwa na ukame. Wito umetolewa kwa serikali wa kuchimba visima vya maji kurahisisha utekelezaji wa shughuli za kawaida katika mashule hayo. Tunayo taarifa zaidi. Haya yamebainika wakati wa ziara ya ukaguzi kwenye shule hiyo iliyofanywa na maafisa kutoka ofisi ya waziri wa nchi wa elimu ya juu Dr. John Chrysostom Muyingo eneo la Bamunanika, iliyoongozwa na msaidizi wake ambaye ni Karimu Waswa.
Njagala okuddamu okwebaza Honorable Muyingo nti omutima gw'alina ogw'okulumirwa ekitundu kye na buli muntu yenna ali obubi, Katonda agumuweemu omukisa. Abaana bano baali tebalina we bagenda, naye kati balina. Abaana bano baali balina obuzibu bunene, naye kati bulabika bukendeddeko. Obwo obutonotono obuzibu obw'amazzi bwe balina n'ebirala tugenda kubikolako, era nabo bajja kubeera n'amazzi.
Mkuu wa shule ya St. Stephen's Kyetume inayosimamiwa na kanisa Anglikana wilayani Zirobwe Nalumansi Margaret anaelezea jinsi ambavyo uhaba wa maji ulivyowaathiri.
Though we appreciate the government through Dr. Jesse Muyingo, the Minister of Education, for the great work he's doing in our area. 100 pupils in this school, yet I'm having 80 desks. Others are sitting down on papyrus carpets. Another challenge is that we don't have water. We just buy water every day on a daily basis. Yet these pupils take 9 jerrycans of porridge per day. That means that we are spending a lot, though we are in a crisis of funds.
Hata hivyo, Bi Nalumansi ameisifu serikali kwa juhudi zake za kuendelea kuboresha hali katika shule wilayani Zirobwe kwa kukarabati shule mbalimbali, kuhakikisha kwamba vifaa vya usafi kama vyoo vinapatikana shuleni pamoja na huduma zingine muhimu. Kuhusiana na suala la kufundisha somo la Kiswahili mashuleni, Bi Nalumansi amelipokea vyema suala hilo na anatoa wito kwa serikali kutoa mafunzo kwa walimu wa Kiswahili na kuwapa vitabu vya kufundishia kwa kuwa Uganda ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
As yet as we are standing now, the teachers are not enough. Even myself, as well as I'm a head teacher, I'm a classroom teacher. I'm a class teacher for primary 3. So We need more teachers. Maybe the government is going to train the teachers who are supposed to teach Swahili, but the teachers are not enough. And I think it will not be a short time for that planning of teaching Swahili in schools. Though we appreciate the government through Dr. J.C. Muyingo, the Minister of Education, for the great work he's doing in our area. I have seen.
Akabonero ak'okusimba emiti ku masomero n'okuzzaawo obutonde bw'ensi, ate nga tusimba emiti egivaako ebibala.
I remember the lockdown, when the streets were empty and our lives disrupted, when businesses closed and our livelihoods hung in the balance. Hospitals were full. We lost loved ones, jobs, and hope. Our children couldn't study anymore. We cannot let this happen again. We should not go back. Get fully vaccinated against COVID-19 and join the millions of Ugandans who are already vaccinated.
Ladies and gentlemen, the biggest party of 2022 is here. UBC West MP Kahona launches its Mbarara station on Got Road in Mbarara City with your favorite entertainer, Ekitimbule kya UBC West, on 23rd July 2022 at Mbarara University Inn. People of Ankole, Kisoro, Kigezi, Toro, Bunyoro, Rwenzori, and all parts of Uganda. Do not miss your cocktail of fun with UBC West presenters, listeners, and supporters. Come be part of the 2022 biggest party in the land with top artists, comedians, cultural dancers and oldies, women cyclists in the cycling competition, sports activities, and many more from Western and Central Uganda at only 10,000 shillings. Don't miss the annual crowd puller of UBC West MP Kahona, and that is Ekitimbule Rweiguga. Proudly powered by Pepsi Cola, Delight Solar, and UBC.
For sponsorship and partnership, call 0700 236 415 or 0782 265 827. UBC, inspiring Uganda.
Karibu kutoka studio zetu za matangazo na tunaendelea na taarifa zaidi. Hii ni UBC TV. Wakulima nchini wameshauriwa kutumia vifaa vya kisasa vya kilimo katika kuongeza uzalishaji kwenye mazao yao. Haya yamesemwa wakati wa mkutano kati ya wadau wa kilimo kutoka Italia na wauzaji wa vifaa vya kisasa vya kilimo hapa nchini. Hebu tupate taarifa zaidi. Haya yamesemwa wakati wa mkutano kati ya wadau wa kilimo kutoka Italia na wauzaji wa vifaa vya kisasa vya kilimo nchini.
In Africa you have wonderful land, wonderful weather. Unfortunately, in Africa, the mechanization of agriculture is very low.
We are even buying from Subhas Seed, Italy. A lot of seed we are importing. With this seed, we are achieving a lot of production. Production is high than other than like Netherlands or Kenyan seed.
Kulingana na takwimu, ni asilimia 11 tu ya wakulima wanaotumia vifaa vya kisasa vya kilimo barani Afrika, sambamba na matumizi madogo ya teknolojia ikilinganishwa na wenzao kutoka nchi zilizoendelea. Ni kutokana na sababu hizo mbili ambapo zinaifanya Afrika kuwa mwagizaji mkubwa wa vyakula kutoka nchi zingine. Katika kutatua changamoto hiyo, wakulima nchini na Afrika kwa ujumla wamealikwa kwenye maonyesho ya kimataifa ya kilimo na vifaa vya kilimo Nchini Italia. Mwaliko huo ukitolewa na rais wa shirika la EIMA International.
Which means that actually the interest for, in general, for machinery, agricultural machinery, and Italy is trendsetter in the sector, as you know. We are the second exporters in the world of machinery in general. 20% of our exports are entirely done through machinery exports.
We'll be trying to take Italian companies, accompany Italian companies into the market.
Wajumbe kutoka hapa nchini wamelalamikia gharama kubwa za vifaa vya kilimo vinavyotengenezwa nchini Italia, hali inayopelekea wakulima kununua vile vinavyotengenezwa China ingawa havidumu. Balozi wa Uganda mjini Guangzhou, Judith Nsababera, anakanusha madai hayo.
Mentioning in particularly in this case Chinese groups and companies. The only problem that they don't provide post-service, post-selling actually, post-purchase services pretty often.
When you go to China, what China does is that it has a production level for every price tag that you have. So you need to hold the people who go to China, especially from Uganda, accountable for the things that they buy and bring to you. Many times people bring things that are only supposed to last 2 weeks and they sell it to you like it's going to last forever.
Profesa Donald Rugira Kugonza kutoka chuoni Makerere anashauri kwamba paundwe duka la kuuzia vifaa vya kisasa vya kilimo kutoka Italia hapa nchini katika kuwahamasisha wakulima kuvinunua.
Not many Ugandans can go. Probably the few will go there are tourists. Very few farmers will afford that trip because that's money they could actually put in a machine. So my request was, can they partner with a local company like other companies do, instead of talking about it and then encouraging people to go to the show?
Na tunamalizia habari hii kwa taarifa kuhusiana na michezo ambayo inasema kwamba mwanariadha mashuhuri wa Botswana Isaac Makwala amethibitisha kwamba atastaafu mchezo wa riadha baada ya kumalizika kwa mashindano ya mabingwa wa dunia wa riadha huko Oregon, Marekani.
Yeah, I can't even say I didn't do well in my career. Everything went well in my career since I joined national team 06. Everything went well. My most extraordinary result was 2017, but it didn't end well, but it was the best. Yeah. Yeah.
Between him and Roberts, the American in lane 3, but it's Makwala now, way ahead of everybody else. Just about him on the clock, no Gardner to chase him. Makwala with Gil Roberts in second place. Makwala just tying up a little bit. Comes across the line, 43.97. The arms spread out, and that.
Na kufikia hapo, mtazamaji wa UBC TV, sina budi kukuaga, lakini kinachofuata hivi sasa ni utabiri wa hali ya hewa na Kutesa Mile.
Asanteni, karibuni kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili. Habari ya jioni. Tunaona kwamba kuna vipindi vya mvua tumeendelea mbele kupata hapa na pale kushinda sehemu za kaskazini la nchi yetu kurudi sehemu za mashariki. Tunaona kwamba hii vipindi inatarajiwa kuendelea mbele kama kwa siku mbili zenye zitafuatayo. Na kwa hivyo kwa muda saa 3 leo hii asubuhi naona kwamba Arua imekuwa imefikisa 18.2, imekuwa na 8.7, sote imefikisa 6.6, Jinja imekuwa na 3.2, lakini Gulu imepata vipindi vya mvua ya lasha lasha. Tukiangalia kwa sanamu la satellite tunaona kwamba mkanda ya mvua imetoka sehemu za kaskazini la nchi yetu kurudi kidogo sehemu za nchi yetu kushinda sehemu za kaskazini kurudi sehemu za mashariki, pamoja na vipindi vya upepo baridi toka sehemu za mashariki kuja ndani sehemu za nchi yetu. Ndio vipindi vya mvua tumeendelea mbele kupata sehemu za mashariki pamoja na sehemu za kaskazini la nchi yetu. Lakini kesho asubuhi tajua kwamba kuna vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu sehemu nyingi ya nchi yetu, labda sehemu mijini ya nchi Kampala pamoja na katika la ziwa la Victoria tajua kupata vipindi vya mvua ya lasha lasha. Baada ya kwamba mambo anaenda kubadilika sana sehemu za kaskazini la nchi yetu kurudi sehemu za mashariki, wanatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua kunyesha hapa na pale, lakini sehemu zingine wanaenda kuendelea mbele na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu. Joto la juu natarajiwa kufika 30 sehemu za kaskazini la nchi yetu kurudi sehemu za mashariki, 29 kuzunguka ziwa la Victoria, labda mijini ya nchi yetu Kampala inatarajiwa kuwa na 28. Tukiangalia kwa milima ya Kabale tunaona kwamba inaenda kufikisa 25. Mwenye anataka kutoka na nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani na kuelezea kwamba Dubai pamoja na London wanaenda kuwa na vipindi vya jua kuchomoza sana na joto kufika 41 sehemu za Dubai, 25 sehemu za London, lakini New York na Nairobi wanatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na ngurumo na joto kufika 31 sehemu za London. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Milly, tuonane kesho.
Ladies and gentlemen, the biggest party of 2022 is here. UBC West Empika Hona launches its Mbarara station on Goat Road in Mbarara City with your favorite entertainer, Ekitimbule cha UBC West, on 23rd July 2022 at Mbarara University Inn. People of Ankole, Kisoro, Kigezi, Toro, Bunyoro, Rwenzori, and all parts of Uganda. Do not miss your cocktail of fun with UBC West presenters, listeners, and supporters. Come be part of the 2022 biggest party in the land with top artists, comedians, cultural dancers and oldies, women cyclists in the cycling competition, sports activities, and many more from Western and Central Uganda at only 10,000 shillings. Don't miss the annual crowd puller of UBC West Empika Hona, and that is Ekitimbule Rweigunga. Proudly powered by Pepsi Cola, Delight Solar, and UBC.
For sponsorship and partnership, call 0700 236 415 or 0782 265 827. UBC, inspiring Uganda.
One on One with Michael Jordan Lukomwa.
A weekly face-to-face conversation focusing on accountability, inspiration, information, and sensitization of the public from the various sources such as inspirational profiles,
Having disability is not inability.
professional guidance,
There's no special antiretroviral therapy that is given specifically for discordant couples.
and of course, politics.
Don't you see anywhere that you would give a credit in the fight against COVID?
My role as the owner of the country Is not to be preoccupied by giving credit to my servant.
We have said that if we are to talk to General Museveni, there must be certain conditions in place.
Is it true that you paid 5 million shillings to MPs that voted for Anita Among and Tayebwa?
That is laughable. Why would we pay when we have nominated them as SEC?
Conservative Party has been represented in Uganda's parliament for 10 years. We only
By one MP, you yourself.
And my daughter, Susan.
Every Friday, 9 p.m., it's One on One with Michael Jordan Lukomwa on UBC TV, inspiring Uganda.
This week on UBC.
I left even catering when this boy of mine got an accident.
How far ago was that?
He got an accident 2018.
Oh dear.
He called me that day. He was supposed to travel. And he called me, "Mommy, I'm going to travel over the weekend. But I have some things, I don't know what I can do with them." He said, "Why don't you join your brother and then you come with him at home?" He said, "Okay." Somebody called me around 3 a.m. Said, "If you know the owner of this phone, you either found him in mortuary or find him in casualty." I couldn't believe that that's my real son. I couldn't.
Uganda's economy has grown tremendously with a $34 billion US GDP.